Na kujulia hali ewe mdau wa riwaya na simulizi hizi za sauti. Hii ikiwa ni sehemu ya 9 ya riwaya hii itwayo Jitu, iliyoandikwa naye Bwana George Iron Mosenya, unayeweza kumpata kupitia simu namba 0655727325. Na hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Karibu. Kukosa kwangu utulivu kungesababisha pia nikose kuelewa. Nilijilazimisha kuwa na utulivu na kusoma mstari kwa mstari yale yaliyokuwa katika barua pepe kutoka kwa Masindeke, na kichwa chake cha utambulisho kikiwa najifunza kuandika riwaya. Masindeke aliandika hivi: Nipo safarini Jimmy, sikuona kama ni vibaya nikiendelea kujifunza kuandika, maana wanasema juhudi huongeza maarifa na hakuna wakati wa sahihi wa kujifunza zaidi ya sasa. Jimmy, natambua riwaya zangu hazitasomwa sana. Bado sijajua kama ni riwaya katika mfumo huu ama ni masimulizi. Tafadhali utanijibu kama huu mfumo ninaotumia ni wa riwaya kweli ama ninakosea. Nipo tayari kurekebishika. Mimi ni mmoja kati ya wanafunzi wachache wanaopenda sana kukosolewa na wanakubali kubadilika. Ni usiku Jimmy, nawe umelala bila shaka, lakini mimi ninasafiri. Ninasafiri huku ninaandika. Ninaandika kwa sababu sina namna nyingine ya kuuliwaza moyo wangu zaidi ya haya maandishi. Ipo siku nitakwambia wataalamu wa saikolojia walivyoniambia. Kwa sasa tuendelee na darasa. Nina hasira sana Jimmy. Hasira ambayo kuua kwangu ni jambo la kawaida tu. Na hasira hizi zote amezisababisha Mungu. Unashangaa, amezisababisha yeye. Yaani mimi nilimwomba mke mwema, yeye akanipatia huyo Maria. Nikamwamini kupita maelezo Jimmy. Sikuwahi kumsaliti yule msichana hata siku moja. Natamani siku zirudi nyuma walau uingie katika kile chumba changu kule kijijini kwa Mwalimu Matias mjomba wako. Chumba changu kilijaa picha za Maria kila kona. Si kwamba alikuwa mrembo sana, lakini niliamua kumwamini tu na kumpenda sana. Kwanza, urembo wa msichana ungenifikisha wapi mimi Jimmy? Sikumpima kwa urembo, bali nikamkubali kwa sababu alikuwa mwema kwangu. Na hata ningesema nijali urembo, vipi naye angenipima kwa utanashati? Jimmy, wewe umepata nafasi ya kuonana na mimi. Nina utanashati gani sasa huo mimi? Sasa alipoingia huko daa kwenu, sijui aliingiliwa na mdudu gani. Halafu sasa Mungu akuniambia kuwa Maria ameharibika tayari. Akaniacha tu. Akaniacha niendelee kumwamini yule shetani. Hayo yote nikavumilia. Nikamwomba basi Mungu anisaidie kumwaibisha Maria baada ya kuwa amenitenda vibaya. Nikaishia kuaibika mimi mjini. Nimelala majalalani Jimmy. Nimeteseka mno hapo jijini. Ona sasa. Niliyetendwa nateseka. Aliyenitenda yeye anafurahia maisha. Akamaliza chuo na serikali isivyokuwa na utu ikaenda kumsomesha nje ya nchi. Haya, hapo nisimlaumu Mungu kweli? Nimlaumu nani? Nimlaumu nani Jimmy? Maana serikali hakuna ilichojua juu ya Maria. Laiti kama wangejua alichonitendea, wasingeweza kukubali kuendelea kumsomesha. Halafu kama hiyo ya kusomeshwa nje ya nchi haijatosha, eti baadaye akapata mume, akaolewa. Nali mwanamume kweli kweli, lina fedha chekwa chekwa. Nikamwomba tena Mungu kwa mara nyingine amlaani basi ndoa yake yumbe yumbe, lakini bado ikawa imara, ikawa ndoa ya mfano. Nimeamua kumlaani. Nashangaa na wewe Jimmy na ndugu zako mnaingilia tena kati na mpo upande wa Maria. Jimmy ndugu yangu, Jimmy, laiti kama hili lingekuwa karatasi, sidhani kama ungeweza kusoma walau neno moja kati ya haya. Nalia Jimmy, ninalia kama mtoto mdogo. Kuna abiria mwenzangu hapa ni mwanamke ananiuliza eti kwa nini ninalia. We ngoja, nikimaliza kuandika hapa Nitamjibu kwa vitendo. Mwana haramu mkubwa huyu. Anajifanya kununua vimatunda hapa, vibiskuti vyake ananipa. Nimekataa mara ya kwanza, anaendelea tu kunipa. Ngoja tushuke, hata nikoma nasema. Jimmy mfanyia unyama baba yangu, maana ni yeye alikuwa akiishi huko Moshi. Nikaichukua simu yangu kunalia, nikakutana na ujumbe wa kwanza kabisa kabla sijafanya lolote. Ondoka nyumbani upesi, unakuja kukamatwa. Nilizidi kuchanganyikiwa, lakini sasa kipaumbele alikuwa ni baba. Nikampigia simu nikiwa pale pale kitandani, nikajitahidi kuzungumza kwa utulivu hata siweze kugundua kuwa nilikuwa nalia. Jimmy mwanangu, sauti tulivu ya baba ilizungumza katika simu. Utulivu wa sauti yake ulimaanisha kuwa tayari hofu imefunga safari na kuingia katika nyumba aliyokuwa anaishi rasmi akiwa analihofia jitu. Baba, fanya ujuavyo, ondoka hapo nyumbani baba, ondoka. Masindeke yupo njiani anakuja huko, kama sio leo basi ni kesho atakuwa huko, anakuja kwa ajili yako baba na ndugu yeyote ambaye yupo hapo Moshi. Baba, tafadhali sana naomba uambie wakae kwa tahadhari kubwa, wasitembee peke yao. Ikiwa lipo la kuwafanya watembee, hakuna kulala peke yao, hakuna kuzungumza na mtu asiyemjua. Nilizungumza huku nikiwa natembea huku na kule ndani ya nyumba yangu, jasho linanitiririka na mapigo ya moyo yanaenda kasi sana. Mzee Elikaeli akawa mtu wa kukubali tu. Kwani mmemfanya nini huyo kijana wa watu? Akaniuliza, lakini asionekane kuwa katika utulivu. Baba, kwa sasa fanya ndivyo kuambia kabla hajafika huko baba. Hana masiara huyo bwana. Baba, anaua hata bila sababu. Ondoka hapo nyumbani baba. Mimi hapa naondoka nyumbani baba, naogopa sana, naogopa. Nikamsii kisha nikakata simu. Nikarejea katika ule ujumbe ambao ulinihamasisha kuwa nisilale nyumbani kwa sababu kuna watu wanakuja kunikamata. Nilitamani kumpigia, lakini nikaishia kuitazama simu nisijue hata nikimpigia nitamuuliza kitu gani ambacho sikukielewa. Nilikuwa mtu wa karibu wa Joan, mzigo wa ulimi uliletwa kwa ajili ya kunifikia mimi. Sasa hapo nilitakiwa kuuliza. Mimi nikajua ni rafiki yangu, tena ni mwanaume, hauna mambo ya kutukana wenzako. Leo hii Jimmy unanitukana mpuuzi. Mpuuzi. Nasema Jimmy, fungua mlango tumalizane. Sikubali safari hii. Ni sauti ya Masindeke. Amenitia ganzi mwilini. Ninaishiwa nguvu lakini sikubali kudondoka chini. Sio ndoto, sio hisia.
Ni sauti yake ninaifahamu fika.
Ni nini unataka katika maisha yangu wewe? Unataka nini? Haya, niue, niue basi ufurahi. Unadhani nakiogopa kifo mimi? Siogopi kitu chochote, niue Masindeke.
Nilijitutumua. Badala ya kutoa jibu lolote, nilisikia kishindo kikubwa mlangoni. Masindeke akipambana kuuvunja mlango ambao ili aweze kuingia ndani. Kishindo kile kikapiga hadi kwenye akili yangu, kisha kikaniweka bayana kuwa nilikuwa najiongopea mimi mwenyewe kwa kudai kuwa simwogopi Masindeke na wala siogopi kifo. Upesi nikakimbilia mezani na kutoa funguo za mlango wa dharura, nikatoka mbio mbio. Nikausikia mlango wa nyumba yangu ukianguka chini. Jitu lilikuwa ndani ya nyumba yangu.
Jimmy mdogo wangu!
Nikaisikia sauti ikiniita nikiwa tayari nimetoka kupitia mlango wa nyuma. Sikugeuka, nikaendelea mbele. Sauti ile ikapazwa juu zaidi.
Jimmy! Jimmy! Hebu acha utoto. Hiyo njia iende popote. Sasa hilo liukuta refu hivyo utarukaje? Utarukaje? Au una mabawa?
Sentensi ile kutoka kwa Jitu ikapakaza gundi zito sana katikati ya mapaja yangu kiasi kwamba sikuweza kupiga hatua yoyote mbele. Amejuaje? Amejuaje kuwa nilichokuwa nafanya ni kuzuga tu kuwa nimetoroka? Maana ni kweli ile njia inaishia kukutana na ukuta mrefu sana, haiendi zaidi ya hapo, vinginevyo uwe na mabawa upae. Mkojo ungekuwepo katika kibofu usingesita kunilowanisha tena, lakini sikuwa na mkojo. Tumbo likaunguruma. Ile shambulizi kutoka kwa Masindeke lilikuwa kubwa kuliko. Nikabaki kuzisikia hatua zake akisogea kule ndipo kuwa.
Tuongelee huku huku nje ndugu yangu. Ndani kwako joto kishenzi, halafu kifeni chenyewe kidogo. Yaani haya ndio masuala yanayosababisha mimi nashindwa kuishi katika limji lenu hili. Vyumba bei juu, halafu tena joto linatutesa kwa sababu ya madirisha vidogo na mbanano. Kwa nini mtu usiishi kijijini? Upepo unavuma, vyumba bei chini. Mjomba wako pale anapangisha sijui kwa 4,000, sijui 4,000 kwa mwezi. Wewe unalipa ngapi hapa?
Ilikuwa ni sauti ya Jitu akiniuliza.
180,000.
Nikajibu kwa utulivu.
We.
Masindeke ajulikanaye kama Jitu akapiga mwano huku akijishika kichwa chake. Haonekani kuwa mwenye ghadhabu kiasi cha kuvunja mlango na kuingia ndani. I say, hata wewe unajiweza sana bro.
180,000? Sikaribia 200,000 hiyo. Hiyo hela mkishalipa kodi mnakuwa na jeuri za kutukana watu matusi mazito mazito, au sio?
Akaanza kubadilika tena.
Hii pesa umelipa wewe bila kulazimishwa Jimmy. Kunitukana mimi hakupunguzi gharama za maisha, wala kunitukana mimi hapakuongezei mshahara kazini. 180,000 inabaki kuwa 180,000.
Masindeke alikuwa amenifikia.
Nimesimama kwa utulivu hali ya juu.
Natamani kumpa salamu ya shikamoo atambue kuwa ninamheshimu na kumwogopa sana. Ghafla, bila kusema neno lolote, nikajikuta ninaelea hewani kwa sekunde mbili. Kisha sekunde iliyofuata nilikuwa chini nimeangukia tumbo.
Kama huu ulitakiwa uwe wa Maria. Wewe umejitoa mwanga tu kumbebea madhambi yake.
Akazungumza wakati huo mimi naugulia maumivu pale chini.
Jimmy, sijaja hapa kwa ubaya. Na hata mara kadhaa ambazo nimewahi kuja bila wewe kuwepo, nilikuja katika haya ya mambo yangu kujifunza uandishi wa riwaya. Niliambiwa kuwa kuandika jambo ama sehemu ambayo walau unaijua inasababisha riwaya kuwa nzuri na yenye uhalisia. Na katika riwaya yangu kuna sehemu nimeandika kuhusu wewe. Nilikuja hapa kupata picha mahali unapoishi.
Masindeke anazungumza kana kwamba hajanitupa chini kwa teke kali.
Jimmy, hivi uandishi uliosomea wewe ni upi? Unasoma kweli vitabu vya riwaya wewe?
Akaniuliza, nikakubali kuwa ninasoma, na ni kweli huwa ninasoma.
Riwaya moja unasoma kwa siku ngapi? Hebu kaa vizuri kwanza, acha kunibinulia binulia hapo limgongo lako. Siku 3 hadi 4.
Nikamjibu nikiwa nimeketi kitako.
Unaisoma na kuielewa kabisa, si ndio? Ndio. Kitu kinachokufanya uipende riwaya ni kipi?
Yaani mwandishi akiwa na ufundi gani wewe utapenda sana kazi zake. Maana nataka nikiingiza kitabu changu sokoni kiuze kweli kweli.
Jimmy naye amechuchumaa, tunatazamana.
Mwandishi aandike uhalisia na pia asiwe anatabirika kwa wepesi wapi anaelekea.
Nikajitahidi kuendelea kujibu. Nyakati hizi Masindeke hatishi, ni kama rafiki wa dhati kabisa ambaye tumeamua kweli kuchuchumaa ili tuzungumze.
Sasa mbona kile kipande changu cha riwaya nilichokutumia wewe umekurupuka hata ukuwaza kuangalia mwandishi ametumia mbinu gani kukuchenga? Jimmy, kweli najifunza kuandika riwaya, lakini kweli ndio nimweke mhusika wangu wazi kiasi hicho? Eti amepanda gari, ameenda Moshi, we naye kama msomaji ukajisemea huko Moshi aenda kukutana na mzee Rikaeli Sumu. Ukachukua simu, unajiona shujaa, unamkomboa baba yako. Una kaujinga sana Jimmy.
Masindeke akaweka pumziko. Nikatamani kusema neno lolote, lakini alikupatikana. Yaani Masindeke alikuwa ameamua kunichezea akili kiasi kile, na aliweza kweli kweli kunichezea.
Kilichonileta hapa kwako usiku Jimmy sio kimoja. Hilo la kunitukana tuachane nalo. Kwani walimu wangapi huwa wanawaita wanafunzi wao mbwa kasoro mkia, ng'ombe, wajinga, wapumbavu? Lakini ushasikia mtu kaacha shule kwa sababu mwalimu kamtusi? Sasa mimi ni nani niache kujifunza kisa umenitukana mpuuzi?
Hapana,
siachi. Nitaongeza juhudi tu. Kwanza mpuuzi na yenyewe ni tusi. Tusi gani sasa hilo halina maana hata moja. Na kama ni tusi basi mpuuzi mwenyewe.
Akashusha pumzi kisha akaendelea.
Nilikuwa nauliza katika kusoma kwako vitabu, waandishi huwa wanapendelea katika matukio ya visasi, nani wanaanzaga kumuua? Yaani mfano mhusika mkuu ana kisasi na ukoo mzima. Waandishi wengi huanzia nani afe, baba, mama, babu, bibi.
Yaani mimi nataka
niwe tofauti na waandishi wengine. Si unajua tena mimi chipukizi, nikifanya kama wakongwe nitaambiwa naiga. Alafu nataka uniorozeshee aina ya vifo ambavyo waandishi wengi wametumia ili mimi nikwepe. Najua wametumia bunduki, sumu, visu. Kipi hapo kingine mwalimu?
Anatabasamu, ananisikiza nitoe jawabu.
Naomba uniambie ni wapi ukoo wangu ulipokosea? Nipo tayari kuwahimiza wote wapige magoti mbele yako na kukuomba msamaha. Nipo tayari.
Nilitokwa na sentensi, halikuwa jibu la swali alilouliza.
Kile kipande cha riwaya kinachomhusu binti aliyekatwa ulimi nilikuwa napendekeza tukiondoe. Ninahisi wasomaji wataona mwandishi anaendekeza matukio ya kikatili sana. Alafu pia itasaidia kupunguza majina katika riwaya.
Jiulize hata wewe.
Huyo binti sijui nani alikata ulimi, anaonekana hapo tu kuja kukata ulimi alafu haonekani tena. Wasomaji watajiuliza, sasa huyu aliwekwa wa nini? Mimi hilo ni wazo langu, sijui wewe kama mwalimu unasemaje hapo?
Anazungumza kwa nidhamu kubwa. Yeyote atakayepita kando yetu atakiri kuwa amewashuhudia mwalimu na mwanafunzi wake wakipeana darasa. Wasingeamini pale watakaposimuliwa kuwa hiyo riwaya ya kutoa mtu ulimi ni tukio halisi na mtendaji ni yule mwanafunzi mwenye nidhamu.
Riwaya yenye mashiko ni ile ambayo inapishana na ukweli walau kwa 3%. Si unajua hilo mwalimu? Na umeniambia kuwa unapenda riwaya zenye uhalisia. Sasa mimi kama mwanafunzi wako naomba nikueleze bayana kuwa nahitaji kuandika riwaya bora sana. Riwaya ambayo mtu akiisoma anauona ukweli huu hapa, huu hapa mbele yake, na uongo uwe kidogo sana. Na uzuri nishachagua jina la kitabu, ndio nikuja nikushirikisha.
Jina gani? Nikaupa kazi ya kufanya mdomo. Nikaupa kazi ya kufanya mdomo, maana kama nikushangaa nilikuwa nimeshangaa sana.
Mwanzo ni litaka itwe Ulaaniwe Maria. Nikaona hii itakuwa riwaya ambayo inaonyesha kabisa chuki za mwandishi kwa binti Maria.
Alafu hata kuweka wahusika wengi singewezekana.
Riwaya inaitwa Ulaaniwe Maria. Alafu ghafla anajitokeza mzee Matias.
Mara Elikaeli Sumo anakutwa amekatwakata kichwa. Watu watanidharau kishenzi. Nikaona itwe Ulaaniwe hivyo tu bila jina lolote. Kwanza nitamchanganya msomaji hapo, anajiuliza nani alaaniwe, kwa nini na atalaniwaje? Wakati anajiuliza hayo maswali na riwaya inaenda mbele. Akaweka pumziko, kisha akasimama, ameifutika mikono yake mfukoni, kisha anazungumza kwa kusihi. Katika riwaya hii mwandishi ni mimi Masindeke Josia, na msomaji wangu na mhariri mkuu Jimmy Elikaeli Sumo. Na kuomba sana mwalimu, tegua mitego yangu kwa juhudi, maana ukitegua mitego kitabu kitakosa ubora, maana kitakuwa kinatabirika. Na mimi ukifanya hivyo walau mara mbili tu, na uandishi wenyewe naacha. Usiku mwema Jimmy. Ile siku ya tatu tuliyokubaliana ndio hiyo imewadia. Masindeke akatoweka akipitia katika nyumba yangu, akiniacha pale pale chini nimechutama. Sielewi nini cha kufanya. Ile nguvu ya kukimbia sikuwa nayo tena. Namkimbia nani? Ama nitakuwa namkimbilia, maana alikuwa nami hapo kwa dakika za kutosha na ameondoka kaniacha. Nikatembea na kukifikia tena chumba changu, nikajibwaga hapo. Nikaichukua simu yangu, nikampigia mzee wangu. Muondoka nyumbani baba? Nikamuuliza kinyonge. Kama hujaondoka, we lala tu hapo nyumbani, usiwasumbue watu.